Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Mungu amelitengeneza kanisa kama chombo cha kuokoa watu wake. Na kanisa ni nini? Ni waumini wanaokutana kuabudu katika mahali fulani maalum. Yapo makanisa mawili. Lipo kanisa la Mungu na lipo kanisa bandia ambalo unaweza ukafikiri linaongozwa na Mungu lakini sio Mungu. Na unalifahamu vipi? Ni kuangalia vigezo vilivyoko katika maandiko ambavyo Mungu anataka vifanyike, havifanyiki na watu wanafanya vinginevyo. Kwa hiyo ninapozungumzia kanisa, namba moja, sizungumzii dhehebu. Namba mbili, sizungumzii jengo. Namba tatu, ninazungumzia jamii ya watu waliokusanyika wakiyafanya mapenzi ya Mungu kama yalivyoandikwa kwenye neno lake bila kupindisha. Hilo ndio kanisa. Kwa hiyo usije ukachukulia dhehebu, usije ukachukulia jengo. Hayo madhehebu nilikwambia yaliibuka wakati wa schism, ambapo ile miaka ya mwanzo dhehebu la kwanza kupasuka kutoka kwenye Ukristo lilikuwa ni dhehebu lililokuwa linajulikana kama ni kanisa la Armenia, karne ya kwanza. Karne ya tatu kwenda ya nne hapo kukatokea tena mpasuko mwingine mkubwa kwenye Ukristo na likazaliwa kanisa lingine lililokuwa linaitwa Orthodox, kwa sababu walikuwa wanagombania ni nani awe askofu mkuu duniani. Alafu safari ikaendelea. Kwa hiyo tukawa tumetoka kwenye Ukristo, tumekuwa sasa na makanisa matatu. Kanisa la Orthodox, alafu hilo kanisa lingine ni kanisa la Armenia, alafu na kanisa lililokuwa limebaki kanisa kuu la Roma. Lakini mapokeo yalipoingia kanisani, mapokeo mengi yalipoingia kanisani, wale waumini waliokuwa kwenye hili kanisa lililobaki wakasema hapana, mbona kuna sanamu zimeingia kanisani? Mbona kuna mapokeo yameingia kanisani? Mbona kuna moja mbili vimeingia? Hatuwezi kufanya jambo hili. Basi wakajitoa mwaka 1500 baada ya Yesu Kristo. Na madhehebu yaliyojitoa, wa kwanza alikuwa ni Martin Luther, akachomoka na baadaye likazaliwa kanisa la Lutheran. Alafu baadaye wakaenda mbele hapo kidogo, kukaja kuna watu wanaoitwa Zwingli, Calvin, wote hao walikuwa ni wana matengenezo walioibuka, walikuwa wanaitwa Radical Reformers. Wakaanzisha Pentecostal Movement kama jinsi tunavyoweza kuona, ndio tunapata ya makanisa ya kiroho. Mbele yakaendelea kusafiri, tukapata Mennonite, alafu baadaye pia Anglican nao wakatoka kwa sababu ya mgogoro. Mfalme alitaka kuoa mwanamke mwingine, amfukuze yule wa kwanza, ampe talaka, akaambiwa haiwezekani. Kanisa la Anglican likazaliwa hapo na mambo mengine mengi, lakini si huko, nitaeleza baadaye, hususan katika vile vipindi vya usiku. Ila leo kanisa la Mungu na kanisa ambalo linajiita ni kanisa lakini sio kanisa. Yesu anasema kuna Wayahudi na wale wanaojiita Wayahudi kumbe sio. Tunapozungumzia swala la kanisa, lilianza wakati wa mwanzo alipoumbwa Adamu na Hawa, lakini tunajua hilo ndio lilikuwa kanisa la kwanza, Mwanzo 12 cha msomaji. Kwa hiyo kanisa la kwanza tunaliona ni kanisa la watu wawili walioumbwa na Mungu mwenyewe alikuwa akiwatembelea katika bustani ya Eden. Na kadiri alivyokuwa akiwatembelea, alikuwa akizungumza nao mpaka pale walipomwasi. Walipomwasi, kanisa hili la watu wawili likafukuzwa kutoka Eden, lakini likaendelea, likawa sasa ni kanisa la familia ya baba, mama na watoto wake wawili, Kaini na Habili. Hilo ni kanisa. Sasa tunaangalia sura ya kanisa.
Likasafiri katika hiyo hali mpaka likafika wakati wa taifa la Israeli. Sasa Mwanzo 12:3 msomaji.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12:3 inasema,
Tunazungumzia habari za kanisa, eh?
nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Naam. Kanisa Mungu alipolitengeneza akaja akamuita Abrahamu. Alipomuita Abrahamu akasema nimekuteua wewe kama kanisa. Sasa anasema watakaomfuata Ibrahimu. Ndio maana nilikuja mwanzoni nikasema kuna wanaofuata njia ya Kaini, kanisa lililoasi, na kuna wanaofuata njia ya Ibrahimu, kanisa linalomfuata Mungu katika maelekezo yake yote. Hicho tu ndio nataka nikwambie. Kaini sio kwamba alikuwa ni muasi, alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamwabudu Mungu. Lakini alipoambiwa alete sadaka, akaleta nusu, akaweka na mapokeo yake, mawazo ya kichwa chake. Mungu akamkataa. Lakini Abrahamu alipoambiwa toka, akatoka. Kwa hiyo tunaona sasa sura ya kanisa kutoka kwa Adamu inakwenda kuingia kwa huyu mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu akaacha ule uzao ambao anaposema usiabudu sanamu, wenyewe wanaleta sanamu wanaweka. Hilo ni tatizo ndugu zangu, ni tatizo. Anaposema usifanye hivyo wanaweka. Kama vile Kaini alivyoambiwa lete mnyama uweke, Kaini akaleta mazao. Alafu ukiwaambia hawaelewi. Wanafanya mpaka veneration za watakatifu na kuanza kuwaomba. Tutaangalia hapa kanisa, vitu ambavyo viko ndani ya kanisa kama vinafaa kufanyika katika somo la leo. Namuomba Mungu anisaidie niweze kwenda kama mwalimu nikusaidie. Matendo 7:38 mtumishi. Tunazungumzia kanisa. Matendo 7:38. Anasemaje?
Kitabu cha Matendo 7 na ule mstari wa 38 anasema maneno haya.
Twende chap chap. Naam.
Matendo 7:38 anasema, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja.
Yeye ndiye aliyekuwa Yesu Kristo. Kuna watu wanasema jamani, hivi huko wakati wa Israeli kulikuwa kuna kanisa? Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume 7:38 anasema Mungu alilitengeneza kanisa. Lilianza na Adamu, likaja kwa Ibrahimu. Lilivyokuja kwa Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo ndiye baba wa Israeli, Israeli akawa taifa kama taifa la Israeli, Israeli ikawa taifa la Mungu. Hilo taifa likafanywa kuwa kanisa. Ndio maana nakwambia kanisa sio jengo. Ukisema kanisa ni jengo, kule jangwani hawakujenga kanisa, ila ni watu waliokuwa wamekusanyika na kuyafanya maelekezo ya Mungu. Kikubwa kilichokuwa kifanyika jangwani ni hema fulani ilitengenezwa, watu wanaleta sadaka za damu, wanatoa kafara. Kwa hiyo kumbe kanisa limeanzia huko. Usije ukasema kwamba eti kanisa ni dhehebu. Hapana, kanisa sio dhehebu. Kanisa, Matendo ya Mitume wanasema kanisa lilikuwa jangwani. Hebu soma msomaji.
Matendo ya Mitume sura ya 7:38.
Ndiyo.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Naam. Ndiyo. Wakati sheria ya Mungu inashushwa katika mlima Sinai, ilishushwa katika kanisa. Kwa hiyo usije ukachukua kwamba leo tuna madhehebu, tuna Seventh Day Adventist ndio hao wa Sabato tunahubiri hapa, kuna Anglican, alafu kuna Roman Catholic, lakini ukiendelea unakuta kuna Lutheran. Hayo ni madhehebu, lakini kanisa ni mtu. Ndio maana unaposoma nyaraka za Paulo, kitabu hiki cha Efeso, anasema pamoja na Wakorinto, anasema hivi, ninyi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Yaani wewe mwanadamu unayenisikiliza leo, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni kanisa la Roho Mtakatifu. Hivyo Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yako wewe. Kwa hiyo unapokuwa hekalu, Mungu anaabudiwa hekaluni. Mungu haendi kwenye jengo. Mungu anakwenda kwenye moyo, kwenye mwili wa mtu ambaye anamcha. Ndio maana Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mkishakaa hapo ndani, sasa pale kwenye lile jengo Pale tunakwenda ili kwamba mvua ikinyesha tusinyeshewe, jua likiwaka lisituwakie. Lakini wale watakatifu wanaokusanyika pale, hao ndiyo kanisa. Sasa kuna ambao wanakusanyika na kuchanganya mambo ya Mungu na mapokeo ya wanadamu, hao wanafuata njia ya Kaini. Kuna ambao wanakusanyika na kusikiliza sauti ya Mungu, hao wanafuata njia ya Ibrahimu. Ndiyo maana nimekusomea nikakwambia kwamba Mungu namba moja alimuita Ibrahimu katika Mwanzo 12:3, akamfanya Ibrahimu kuwa kanisa. Uzao wa Ibrahimu ukakua ukawa taifa la Israeli, na taifa likafanywa kuwa kanisa. Ndio maana Matendo anasema kanisa la jangwani, taifa la Israeli linasafiri. Lakini wakati taifa la Israeli linasafiri, kuna wengine ambao walikuwa wakiendesha ibada za Baali, Ashterot na Tamuzi. Nilikwisha kuambia hapa, ambazo zinabadilika badilika kulingana na mazingira. Zikifika zama tulizonazo zimebadilika. Sanamu ni zile zile, lakini zimebadilishwa majina na zinaitwa majina mengine, lakini malkia ni yule yule wa mbinguni, wanaabudu sanamu ya mwanamke. Jua ni lile lile, wanaabudu sanamu ya jua na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa katika hiyo hali. Kwa hiyo tunapoendelea na haya mambo, tunamuomba Mungu atusaidie. Hilo tunazungumzia habari ya kanisa, na sasa tuende katika kile kitabu cha Efeso sura ya 4 fungu la 11. Ninakwenda na wewe taratibu ili kwamba usidhani kwamba kanisa ni dhehebu, kanisa ni wewe. Kwa hiyo ikiwa unamfuata Mungu, umemfuata Ibrahimu ambaye sasa ndiye ambaye tunaona maelekezo kwamba Mungu anajinadi kwamba alimuita Ibrahimu 12:3 na Matendo 7:38 anasema hilo kanisa lilikuwa jangwani. Sasa hebu twende Efeso 4:11, anasemaje msomaji? Twende
Kitabu cha Efeso sura ya 4:11 inasema, naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
mpaka 15. Ehe. Ndio. Ndio. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna mwalimu, kuna mchungaji kama nilivyo hapa, lakini wote hao ni katika kulijenga kanisa. Ndio maana tunasoma haya mambo hapa. Hebu nenda Efeso 3:8 msomaji. Efeso 3:8 mpaka 11.
Efeso 3:8-11 inasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii
Ndio. Mimi huyo ni Paulo. Amepewa neema kama ninavyopewa neema ya kusimama mbele yenu, sistahili.
ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika,
Na maana ndio maana na wahubiri mataifa utajiri wa Kristo.
na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo,
Lazima watu waelewe jinsi ambavyo Mungu ameweka kanisa.
ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Basi baada ya kuona jinsi ambavyo kanisa limesafiri, na sasa tunamuona Yesu mwenyewe anakuja duniani, na Yesu tena anaenda kuanzisha kanisa. Na hapo sasa ndipo neno kanisa likapata umaarufu baada ya Yesu kuja. Yesu alikuja kuanzisha kanisa, na kanisa alikuja kuanzisha Yesu linaitwa kwa lugha ya Kiyunani, kwa lugha ya Kigiriki, eklesia. Na maana ya eklesia ni neno la Kigiriki linalomaanisha kuitwa kutoka katika uovu kwenda katika wema. Kwa hiyo Yesu alikuja kuwaita watu watoke kwenye uovu waje kwenye wema. Ndio maana aliyemtangulia Yohana Mbatizaji akiwa katika hali ya kuwabatiza, na tutazungumzia ubatizo pia, akiwa katika hali ya kuwabatiza katika mto Yordan, walienda kuzamishwa katika mto Yordan, na walivyokuwa wakizamishwa na kuibuka, wakawa wanahesabiwa kama watu waliofia dhambi. Maji yale yalitumika kama ishara ya utakaso, maji yale yalitumika kama ishara ya kukiri dhambi hadharani kwamba umeacha dunia sasa unamwendea Mungu. Kwa hiyo maji yalikuwa yana significance kubwa sana pale katika ubatizo wa Yohana. Sasa wanakuja maaskari, wanakuja Mafarisayo, wanakuja watu mbalimbali, watumishi mbalimbali kwa Yohana. Mwisho anawaambia, ni nani aliyewaonya?
Mwisho wakamwambia, Bwana, tumekuja tumesikia, tunaomba tubatizwe. Walipokuwa wanabatizwa, lakini akaanza kusema, maaskari toshekeni na mishahara yenu, msichukue kitu cha zaidi. Akawageukia Mafarisayo naye akawaonya. Mwisho akawaambia, shoka limewekwa kwenye mti, mti usiozaa matunda utakatwa. Hiyo ni sauti ya mtangulizi Yohana. Na maana yake ni nini? Ikiwa wewe ni mwanadamu unaishi maisha ya kumchukiza Mungu katika ulimwengu huu tulio nao, shoka liko hapo kwenye miguu yako, utakatwa kama mti. Unatakiwa kuzaa matunda ya wema ili kwamba uweze kuwa salama. Na ni katika hali hii Yesu, Yohana alivyokuwa mtangulizi wa Yesu, akaja kumbatiza Yesu. Na ngoja nikwambie, neno ubatizo ni neno la Kiyunani ambapo linaitwa baptizo. Ukisoma Kiyunani inaitwa baptizo. Maana yake kuzamisha kwenye maji kabisa, unazamisha kama vile unavyochukua jiwe unalitupa kwenye maji. Kwa hiyo ukisema kwamba umebatizwa alafu kumbe ubatizo wako ulinyunyiziwa maji kichwani, haukulazwa kwenye maji au ukazama kabisa kwenye maji, wewe haujafanyiwa ubatizo. Yohana sura ya 3, mtumishi utanisomea wakati Yesu mwenyewe anatoa angalizo. Na mimi nawaambia siku zote, nikishafika mahali ambapo Yesu anaongea naweka kituo, maana pale Yesu alipoongea alafu watu wakashindwa kuyafuata maneno ya Yesu waliumia. Nimekuonyesha hao waliokwisha kuumia huko tangu mwanzo, lakini tunaendelea sasa. Ubatizo ulikuwaje? Yesu mwenyewe alipofika katika mto Yordani akazamishwa. Yohana akasema, hapana, wewe mimi sistahili kukubatiza. Yesu anamwambia Yohana, nibatize. Yohana akasema, hapana, mimi hata siruhusi kufunga kamba za viatu vyako. Yesu akamwambia nibatize. Yohana akasema, hapana, wewe ni mtu mkubwa sana. Yesu akamwambia neno la mwisho, nibatize ili tutimize haki yote. Kama wewe haujabatizwa kwa kuzamishwa kwenye maji, haujatimiza haki yote, na hivyo hautastahili kuokolewa. Ninakutangazia leo, nenda mtafute mchungaji wako akuzamishe kabisa kwenye maji ili utimize haki yote. Kama Yesu alilazimika, pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu, kuzamishwa kabisa, alafu wewe hautaki, ninakuambia mbele, Yesu alionya akasema, ikiwa haujabatizwa kwa staili hiyo hautauona uzima wa milele. Na wewe mtu anataka kuja kubatizwa alafu anamwambia haubatizwi. Nataka nikwambie, ikiwa ni mke wako unabeba Yesu mwenyewe akamwambia Yohana, nisipobatizwa haki haitimii. Sasa kwa nini nisibatizwe? Hapo sasa Yesu akabatizwa. Mtu mmoja ambaye ni mtu mkubwa wa serikali wakati wa Yesu alikuwa anaitwa Nicodemus. Akamwendea Yesu usiku kwa sababu mchana aliogopa. Hata hapo kuna watu wanaogopa kuja kwenye mkutano kwa sababu wanaogopa wasionwe. Nikodemo naye alienda usiku kupata maelekezo. Moyo wake ulikuwa unauma, lakini maneno haya ni kweli, ninafanya nini sasa? Anakwenda usiku ili apewe maelekezo ili watu wasimuone, na hivyo akafanikiwa kufika kwa Yesu. Sasa sikiliza maneno ya Yesu, msomaji, karibu.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 anaanza kwa kusema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ndiyo. Aha. Aha. Naam. Ndiyo.
Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nao.
Kwa nini? Aha. Rabi. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Naam.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndiyo. Ehe.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Naam. Ehe.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Eh. Ehe. Mhm. Mhm. Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona uzima wa nani?
Wa Mungu.
Hilo ni neno la Mungu kwamba usipozamishwa, usipokuwa baptized, ambalo ni neno la Kiyunani baptizo, maana yake kuzamishwa. Usipozamishwa hauwezi kabisa kuona uzima wa milele. Na mambo haya yakawa katika hii hali, watu wakaendelea kuwa wanabatizwa kwa maji mengi mpaka karne ya tatu, mwaka 336 kwenda 37, kwa kuwa mfalme Constantine alikuwa hajabatizwa na alikuwa mgonjwa kitandani, kwa maana alikufa mwaka 337 na alikuwa akiheshimiwa. Ndipo akiwa kitandani katika hali ya kufa akakiri ubatizo. Kuna wanatheolojia wanasema Constantine aliacha kubatizwa mapema kwa sababu bado alikuwa anahangaika na mambo ya royal family, alikuwa akihangaika na mambo ya utawala, na akaona hawezi kuwa emperor alafu huko akabatizwa. Alivyougua dakika za mwisho, akaja askofu mmoja alikuwa anaitwa Eusebius. Nenda kasome kwenye historia. Alikuwa akiishi Nikomedia. Nikomedia ni karibu na Constantinople alikohamishia makao mwaka 337. Alivyokuwa katika hali ya kufa, Askofu Eusebius akasema, huyu tunambatiza lakini kwa kumnyunyizia maji. Tokea hapo ndipo ambapo ubatizo ulibadilika kutoka kuzamisha, kwa sababu mfalme ana hadhi alafu ni mgonjwa, hawezi kwenda kuzamishwa. Yesu mwenyewe angelisema anyunyiziwe maji, lakini alizamishwa aliye mwana wa Mungu. Wakamheshimu mfalme kuliko Yesu. Eusebius aliyekuwa askofu wa Nikomedia kule Rumi akammwagia maji kule Constantinople kwenye kichwa, na kutokea hapo ndipo ikaingizwa hiyo ibada ya kunyunyizia watu maji kichwani, tofauti na kufanya nini? Na kuwazamisha, kama vile neno ubatizo linavyomaanisha. Hayo ndio yaliyosababisha ujumbe wa farasi ukawa mweusi. Na hata mimi nilibatizwa nikiwa mtoto wa miezi 6. Mama yangu akaniambia umebatizwa, lakini nikaja kugundua huwezi ukambatiza mtoto, kwa sababu sifa moja ya mtu anayebatizwa lazima ahubiriwe neno, akubali, kisha abatizwe. Kwa maana ubatizo ni ukiri wa kuacha dhambi, kufia dhambi na kuzaliwa upya. Warumi sura ya 6. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wameiga alichofanyiwa mfalme, hakijaandikwa kwenye maandiko. Na nataka nikwambie, kasome Biblia yako ulionayo pale nyumbani, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hautakuta mahali wamesema kwamba watu wabatizwe kwa kunyunyiziwa maji. Hasa hivi vitu vyote ndio vile vile aliambiwa alete sadaka ya mnyama, akaleta mazao, ikala kwake. Huyu akaambiwa usile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akala, ikala kwake. Kwa nini mimi ile kwangu? Mimi ninanawa mikono hapa Kikelelwa, nitakapofunga safari nitafunga mazima. Watoto hawabatizwi. Yesu mwenyewe hakuwabatiza watoto, kwa sababu mnakumbuka kuna wakati watoto walikuja kwa Yesu akawawekea mikono akawabariki.
Alafu watu wazima wakabatizwa. Leo kibao kimegeuka, eti watoto ndio wanaobatizwa, watu wazima wanabarikiwa. Ni jambo ambalo unageuza maandiko chini juu, juu chini. Mtoto haamini. Nilikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Munene. Niliwahi kukutana naye siku moja nikiwa Arusha Njiro kule. Ulikuwa ni mwaka 2012. Akasema kumbatiza mtoto haitofautiani na kuchukua jogoo ukamweka hapo, alafu unapomweka hapo umnyunyuzie jogoo maji kichwani, utupe mahindi, alafu umwambie jogoo nimekubatiza usile hayo mahindi, atakula. Mtoto hana anachoelewa, na kitendo cha kusema eti huyu ni baba wa ubatizo, anaenda kukiri imani ya mtoto anayebatizwa. Hilo nalo ni fundisho batili, kwa maana hakuna mtu awezaye kukomboa ndugu yake wala kubeba nafsi ya ndugu yake. Kwa hiyo watoto jamani, wapelekeni kwa wachungaji, wabarikiwe, wawekewe mikono juu ili waishi katika hali iliyo nzuri. Watakapofika maamuzi ya kuamua kumfuata Yesu, wakishakubali kumfuata wanapata sasa ondoleo la dhambi, kwa sababu toba ikiungana na ubatizo kunapatikana ondoleo la dhambi. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi kuingia mbinguni. Sasa wewe unayemwagia mtoto maji kichwani, unampenda kweli? Msomaji, Warumi anaelezea nini maana ya ubatizo? Warumi 6:1. Soma.
Kitabu cha Warumi sura ya 6:1 inasema, tuseme nini basi?
Ndiyo. Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hivi kweli tunaweza tukaendelea kutenda dhambi ili neema isaidie? Hiki ndio kile ambacho alikifanya Arius, ambaye alianzisha kikundi kinachoitwa Arianism. Wakasema wewe tenda dhambi sana, alafu damu ya Yesu inakuja kufunika. Huo ni uongo. Anasema neema haipo kwa ajili ya kukusaidia wewe utende dhambi alafu yenyewe ifunike. Neema inakujulisha wewe dhambi ni nini ili uikimbie dhambi. Ndio maana Tito anasema neema imefunuliwa duniani kote, nayo inatufundisha kukataa mabaya, sio kuendea mabaya. Ukiendea mabaya utakutana na hukumu ya Mungu. Sasa Paulo anasema hivi kweli neema inaturuhusu kutenda dhambi? Je, neema inaweza ikawa mbadala wa sisi kuvunja amri za Mungu ili neema iwe mbadala? Paulo anasema hasha. Rudia.
Tuseme nini basi?
Aha.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Aha.
Hasha!
Haitakiwi.
Sisi tulioifia dhambi
Sisi tuliobatizwa
tutaishije tena katika dhambi?
tutaishije tena katika dhambi? Sisi tuliotangazia dunia kwamba tumeacha dunia tukaenda kubatizwa chini ya maji mengi, kaburi ambalo linazika dhambi. Ndio maana anasema lugha kuifia dhambi. Unapoingia kwenye maji unakwenda kuziacha dhambi. Yale maji ndio udongo unaofikia hizo dhambi kwa imani, alafu wewe unaibuka kiumbe kipya. Kwa hiyo ikiwa nilitangaza nimefia dhambi nikazamishwa ndani ya maji, sitakiwi tena kutenda dhambi. Msomaji, endelea.
Mstari wa 3 wa Rumi sura ya 6.
Ehe.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Tulibatizwa katika Kristo Yesu.
tulibatizwa katika mauti yake?
Tulizikwa katika mauti kwa njia ya maji.
Basi tulizikwa pamoja naye
Tulizikwa naye katika kaburi la maji.
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
Katika mauti yake ubatizo unakamilika kuokoa mwanadamu,
kusudi kama Kristo alivyofufuka
kama Yesu alivyofufuka kaburini.
katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Naam. Kwa hiyo yale maji yanapokufunika ni ishara ya udongo unaomfunika mtu aliyekufa, lakini yale maji yanaonyesha umefia dhambi na sasa unaibuka katika utakaso. Kumbatiza mtu kichwa ni sawasawa na kwenda kuzika mtu, kwamba unazika hizo dhambi, lakini unamzika mtu kichwa, miguu iko juu. Toka nimezaliwa sijawahi kuona kaburi ambalo wanazika tu kichwa alafu miguu iko juu, kwa maana ubatizo ni ishara ya Mazishi ya dhambi. Kwa hiyo lazima mtu azame mwili mzima ili aibuke kiumbe kipya. Sasa hiyo kubatizwa kwa kunyunyiziwa maji imetoka wapi? Ni kwa sababu ya Konstantini. Ubatizo wa watoto umetoka wapi? Mwaka 400 AD kuna idadi kubwa sana ya watoto walikufa pale Rumi, na ndipo likaja fundisho ambalo lililetwa na mtu fulani alikuwa anaitwa Mtakatifu Augustine wa Hippo. Akasema lazima watoto wabatizwe kuondoa dhambi ya asili. Kwa hiyo aliyeleta fundisho la kubatiza watoto sio Yesu, ni Mtakatifu Augustine wa Hippo. Yeye alileta hilo fundisho, na yule alikuwa na theolojia ngumu sana. Ukifuatilia theolojia Augustine of Hippo utaona shida nyingi sana. Na alipo na yeye ndio aliyeingiza pia vitabu vya Apokrifa katika maandiko, huyu huyu Augustine of Hippo. Sasa ambacho nataka nikwambie, watoto wakaanza kubatizwa. Sasa mtoto anaamini wapi wakati sehemu zote anasema walipoamini na kubatizwa, walipoamini wakabatizwa. Wanamwambia tufanye nini basi? Anasema tubuni dhambi mkabatizwe kwa jina la Yesu ili muweze kuokolewa. Kwa hiyo kama hujazamishwa, ndugu yangu, ubatizo wako ni batili, umeanzishwa na wanadamu, na aliyeuanzisha wa kwanza ni Konstantini, ubatizo wa kunyunyizia kwenye kichwa. Wa pili ni Mtakatifu Augustine wa Hippo, ambaye yeye alileta ubatizo wa kufanya nini? Wa kubatiza watoto, eti kufutiwa dhambi ya asili. Ngoja nikwambie, hamjui tu dhambi ya asili ni kitu gani. Dhambi ya asili inaondolewa kwa kutubu na kumpokea Yesu, na ukishampokea Yesu unabatizwa. Hivyo ndivyo dhambi ya asili inavyoondolewa. Unafanya maamuzi ya kuacha uovu. Lakini wewe unasema umemwondolea mtoto dhambi ya asili, alafu leo tu kinaanza kulia na kuuma wenzao. Si alibatizwa bana, ameondolewa dhambi ya asili? Tunategemea dhambi ya asili isipokuwepo, ndani yake hakuna uovu. Anayeondoa dhambi ya asili ni sikio linalosikia sauti ya Yesu na kugairi mabaya na kuanza maisha mazuri, sio kumbatiza mtoto na wewe unaenda kukaa nyuma yake eti unasema wewe ni baba yake wa ubatizo. Pastor, nisomee Zaburi 49 fungu la 7. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kusimama katikati ya mtu ili aiokoe nafsi yake. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumsemea mtu mwingine. Niliwaambia hapa, Mungu anashughulika na wazazi ambao hawamchi Mungu na uzao wao mpaka vizazi vinne. Sasa kwa nini ingie humo? Mimi nataka nikwambie, hata mimi niliwaambia, nilipoachana na haya mambo nikaamua kurudi kuanza kumfuata Mungu, nilitengwa na ukoo. Sio tu kutengwa na ukoo, wakanifanyia mila. Kule kwetu Uru kuna kitu kinaitwa nganana. Kile kidude ambacho mkungu unapotoka kinaning'inia. Wakakichukua hicho wakakiviringishia sanda nyeusi, wakaenda kukizika maeneo ya makaburi. Alafu hiyo mila nikatangaziwa kwamba sitamaliza siku 3. Na mimi nikamwambia Yesu, hata kama sitazimaliza, maadamu nimekuelewa na nimetengwa namna hii, nisaidie nife mikononi mwako. Siku 3 zikapita, mwaka ukapita, ilikuwa ni mwaka 2000. Leo hii ni mwaka 2022, bado nipo miaka 22. Wale waliotengeneza ile mila si walikuwa wazee wazee, wote wameshakufa na nimehudhuria kwenye mazishi yao. Mwisho wakafika nyumbani wakasema, sasa waliobaki utusamee. Na mimi nikamwambia mimi sina cha kufanya. Wakanitenga, nikaenda kuishi kwa mtu, na huyo mtu ndiye aliyenisomesha kuanzia form 1 mpaka form 6, huyo kwa gharama, kisha nimefukuzwa. Lakini namshukuru Mungu alikuwa akiniandalia mazingira ya kusema hili neno. Nini? Mtu anapoamua jambo lake mwache, usibebe laana za watu. Wewe hauwezi. Yesu anasema hakuna mtu ambaye anaweza kutoa fidia kwa ajili ya maisha ya mtu. Somaji, nisome Zaburi 49:7.
Naomba nianzie moja.
Naam.
Sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani.
Mlioko hapa ndiyo Naam.
Watu wakuu na watu wadogo wote pia, tajiri na masikini wote pamoja.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kinywa changu kitanena hekima, na fikra za moyo wangu zitakuwa za busara.
Naam. Sawa sawa.
Nitatega sikio langu nisikie mithali, na kufumbua fumbo langu kwa kinubi.
Naam. Ndiyo.
Kwa nini niogope siku za uovu,
Kwa nini niogope siku za uovu?
ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
Ata.
Wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Ndiyo. Naam.
Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote asilione kaburi.
Ndiyo. Rudia namba 7.
Namba 7, Zaburi ya 49. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Rudia hapo.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
Zaburi 49:7, rudia hapo.
Zaburi ya 49:7.
Ndiyo.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Kwa nini?
Maana fidia ya nafsi zao ina gharama,
Fidia ya nafsi zao ina nini?
ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote asilione kaburi.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam, ataliona. Hata wenye hekima hufa, mpumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuwaachia wengine mali zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Makaburi ni nyumba zao hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi.
Ndiyo. Maana yangu ni kwamba usije ukasimama nyuma ya mtoto ambaye anapaswa afanye maamuzi yake mwenyewe, alafu wewe ukajiita baba yake ubatizo. Mtu wa kwanza ambaye anakuwa responsible kwa mtoto aliyezaliwa ni mama na baba waliomzaa. Hapo ukikosea, huyo mtoto atahukumiwa upande wako kwa sababu umepewa ili umlee. Namba 2 ni kanisa kumfundisha katika kweli yote. Sio kwenda kusimama mbele ya mtu ambaye hajui kufanya maamuzi, alafu wewe unaenda kusema eti mimi nimesimama badala yake, wakati anapaswa afikie kufanya hayo maamuzi. Kwa hiyo tunapoendelea na haya mambo, ndugu zangu, ninataka niwaambie kuna fungu moja la Mithali anasema watu ambao wanaambiwa haya mambo alafu wanachukulia mzaa mzaa, Mungu atacheka siku ya msiba wao. Na mimi sitaki kukutana na Mungu anacheka eti kwa sababu ya msiba wangu. Kwa nini Mungu anacheka? Ameleta wokovu alafu watu hawataki kupokea. Sijajua ni mithali ngapi mchungaji utanisomea, lakini inaweza ikawa ni mithali 3. Kama sio 3, 4. Naomba wale ambao wanaweza wakamtafutia mchungaji kwa simu hilo fungu waliangalie ili tulisome haya ambayo ninayasema hapa. Mungu anasema atacheka siku ya msiba wa watu ambao, yani Mungu badala ya kuhuzunika anacheka. Anacheka kwa sababu gani? Amekutengenezea mazingira ya kukuokoa, alafu wewe hutaki kuokolewa. Mungu hana mchezo. Kuna wakati utamlilia Mungu lakini akacheka.
Mstari wa 20 anaanza kwa kusema, hekima hupaza sauti yake katika njia kuu.
Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu. Hivi njia kuu unafahamu? Hapo kuna barabara kubwa inakwenda Rongai, lakini kuna hii hapa inashuka. Kwa hiyo pale ndiko ambako Mungu anakokaa ili apaze sauti. Na ndio maana tunalisoma neno lake hapa. Hekima hupaza nini? Soma.
Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja,
Ndiyo, viwanja, viwanja. Hapa tuko katika viwanja.
hulia penye mikutano mikubwa ya watu,
Analia katika mikutano mikubwa ya watu,
mahali pa kuyaingilia malango.
mahali ambako malango yanaingia.
Ndani ya mji hutamka maneno yake.
Hekima ni Mungu mwenyewe anayeleta hekima. Kwa hiyo hata hapa Mungu analia. Endelea.
Enyi wajinga.
Hiyo lugha ngumu. Hivi unasoma Biblia unasoma nini?
Biblia sura ya Mithali 1:22 22.
Ngapi? Moja. Tuendelee.
Enyi wajinga,
Hapo ninanyamaza.
hata lini mtapenda ujinga,
Nanyamaza.
na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa?
Nanyamaza. Kimya.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Mungu anasema geukeni.
Tazama,
Tazama,
nitawamwagia roho yangu
Mungu anasema mkigeuka nitawamwagia roho,
na kuwajulisheni maneno yangu,
nitawajulisheni maneno yangu. Si mimi ninayeongea, ni neno la Mungu.
kwa kuwa nimeita
Kwa kuwa Mungu anaita katika mkutano,
nanyi mkakataa.
wamekataa.
Nimeunyoosha mkono wangu
Nimeunyoosha mkono wangu, hakuna anayeangalia mtumishi wa Mungu.
asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
Mmebatilisha shauri,
wala hamkutaka maonyo yangu.
hamtaki maonyo tunayoyasema.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo,
Kwa sababu mmemdhihaki Mungu katika mkutano huu.
hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu.
Ehe, ndiyo. Ishia hapo mchungaji. Yaani msiba wa watu wanaokataa kusikia sauti ya Mungu ni kama upepo wa kisulisuli. Nikisema upepo wa kisulisuli hamwezi kunielewa. Kimbunga. Yaani eti Mungu acheke siku ya msiba wa mtu. Hebu rudia msomaji.
Mithali 1:26.
Ehe.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Ninataka kufunga na sasa nayaacha maandiko yaongee yenyewe. Anzia pale ulikoanzia mpaka hapo ulikomalizia. Ninakwenda kufunga.
Mithali sura ya kwanza.
Huduma yangu ya leo sitaki kuongeza maneno mengi hapo. Soma.
Mithali sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 26.
Naam.
Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Ndani ya mji hutamka maneno yake.
Ndio.
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Naam. Naam.
Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa?
Mhm. Ndio.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Aha.
Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
Naam. Aha. Mm. Mm. Ndio.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Naam. Ndio. Mm. Mhm. Jamani, naongeza nini hapo? Naongeza nini?
Mstari wa 28.
Unauongeza wewe?
Ni Mungu.
Karibu.
Ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
Aha. Aha.
Watanitafuta kwa bidii, wasinione.
Aha. Hata sisi tunapokuita rafiki yangu usikii. Alafu eti mtoto wako anasema nataka kuwa mwaminifu nimfuate Mungu kama Biblia inavyosema, unamtishia. Yaani anaokoa nafsi yake, lakini wewe inakula kwako. Wewe umepewa huyo mtoto na Mungu. Anapofikia maamuzi, Ezekiel anasema mtoto hatabeba uovu wa baba, wala baba hatabeba uovu wa nani?
Wa mtoto.
Anapofikia hatua ya maamuzi. Ni Ezekiel 18, 17, 19, ukisoma hapo utakutana naye. Lakini ngoja niwaambie, mchungaji, ninaenda kufunga. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 fungu ni lile la 31. Naomba unisomee. Kuna kitu nataka kukazia kuhusiana na kanisa, alafu tufunge.
Yeremia 31 sura nasoma mstari wa 31.
Ndio.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
Naam. Wa majeshi. Agano jipya si kama hilo wanalokwenda nalo.
na nyumba ya Yuda. 32.
Ndio.
Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao.
Ndio. Ingawa, hebu sikiliza, Mungu anasema Yeye ni mume wa taifa la Israeli. Ndio maana anasema usiabudu sanamu, kwa sababu kitendo cha kuabudu sanamu umemkosea Mungu wako, na unapomkosea Mungu wako umefanya zinaa ya kiroho. Hiyo ni moja nakupa. Kama Mungu ana sifa ya kuitwa mume, basi Mungu ni mume kwa hao walio wana wa Ibrahimu na sio wana wa Kaini. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana sifa hiyo hiyo alipokuja Yesu akasema yeye ni bwana harusi, anakuja kumchumbia bibi harusi, yaani wanadamu. Mungu anabaki kuitwa bwana harusi na kanisa linabaki kuitwa bibi harusi. Na ndio maana sasa Isaya anafunga maneno yote katika kitabu cha Isaya fungu la 4, sura ya 4 fungu la kwanza. Isaya anaonyesha jinsi ambavyo dunia ya leo imefika katika hali ya kuchanganyikiwa. Nilikwambia kuna kitu kinaitwa Great Schism, tutaziona katika vipindi vya usiku, lakini pale ambapo yameibuka madhehebu mengi ambayo sasa Mungu anabaki kuwa mume, lakini hayo madhehebu sasa yanazo sifa za kuolewa na Mungu.
Isaya sura ya 4 aya ya kwanza inasema, na siku hiyo wanawake saba
Ndiyo. Na siku hiyo saba ni alama ya ukamilifu,
watamshika mtu mume mmoja.
watamshika mwanaume mmoja. Kumbuka kanisa sasa limebeba sura ya mwanamke. Ndio maana Yesu anakuja kulichukua kanisa linaloitwa bibi harusi. Na hivyo watu wengi katika dunia ya leo, katika madhehebu mbalimbali, ambao wamekataa kumfuata Yesu kama Ibrahimu alivyomfuata kwa kufuata mambo yake, watamng'ang'ania mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa katika Isaya 4:1 mwanaume anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo, lakini kila mtu anasema huyu ni mume wangu, huyu ni mume wangu, na hao ni wanawake, hao ni watu ambao wana sifa ya kuabudu, kama jinsi ambavyo anasema naliwapenda Israeli ingawa nalikuwa mume kwao, lakini wakaniasi. Mungu anabaki kuwa na sifa ya ubwana, ndio tunamuita yeye Bwana wa mabwana. Lakini Bwana uliye naye, huyu Bwana ambaye ni Yesu Kristo, je, unamfuatilia? Ndio maana sasa mwanaume mmoja anapaswa kuoa mwanamke mmoja, lakini sasa huyu anang'ang'aniwa na wanawake saba. Sio kwamba anawataka, anang'ang'aniwa na madhehebu mengi na makanisa mengi na watu wengi wanasema tunataka tu tuitwe Wakristo. Hebu soma anza 1.
Isaya kitabu nasoma sura ya 4 mstari wa kwanza naanza kwa kusema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja,
Ndiyo. Naam. Yaani makanisa saba yatamshika Kristo.
wakisema, tutakula chakula chetu
Wakisemaje? Hatuna haja ya neno la Mungu, sisi tuna mapokeo, kwa sababu chakula cha Mungu ni neno la uzima. Hatuna haja na Biblia, sisi tuna mapokeo yetu, tuna sanamu zetu, hatuna haja ya chakula. Sisi tunataka kuitwa tu kwa jina lako, tukose aibu tu ya kukosa mume, lakini tumejitosheleza.
na kuvaa nguo zetu wenyewe.
Hata mavazi, tabia zetu, hatuhitaji tabia yako. Tuna mavazi yetu wenyewe, na mavazi ni alama ya utakatifu. Tutavaa kama tunavyotaka, lakini tuitwe tu kwa jina lako, ili tuitwe Wakristo. Lakini hatutaki mafundisho ya Biblia, hatutaki tabia njema, kwa maana mavazi ni ishara ya tabia njema inayo. Unapovaa vazi unafunika utupu wako. Kwa hiyo watu wanakuona ni mtu smart, na hivyo pia tabia yako ikiwa nzuri, umefunika utupu wako wa kiroho, hivyo unakuwa smart. Sasa hawa wanasema Bwana, sisi tunataka tuitwe Wakristo, lakini habari ya neno la Biblia hatutaki. Tuna vitu vyetu, mapokeo yetu tunaingia nayo. Hao wengine wanasema Bwana, sisi tuna mambo yetu, hatutaki tabia zilizoandikwa kwenye amri za Mungu. Sisi tunataka tuitwe Wakristo, lakini amri za Mungu hatuzitaki. Endelea.
Lakini tuitwe tu kwa jina lako,
Tuitwe tu kwa jina lako.
Utuondolee aibu yetu.
Kwa hiyo watu wanaitwa Wakristo, lakini kufuata yale aliyoelekeza Kristo kwa maana ya neno lake hawataki. Kufuata yale aliyoandika Kristo kwa maana ya tabia njema hawataki. Hawa anasema atawashughulikia. Endelea msomaji.
Mstari wa pili.
Twende fast, anafunga.
Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri,
Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri, hataondoka na wote saba, atamchukua mmoja tu mwenye sifa ya mwenye sifa ya utukufu.
lenye utukufu, lenye utukufu, Na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliokoka.
Twende twende. Naam.
Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu.
Ndio. Ndio. Naam.
Yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu.
Ndio. Ndio. Endelea.
Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza, tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake, Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku, kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa stara.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wote wanaomwamini Yesu, wanaofuata neno lake, wataitwa ni wa kwake. Wale wengine watakuwa sio wa kwake. Muda sio rafiki, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hata kwa walionisikia wameokota. Leo nimekuambia ubatizo wa watoto haupo, kwa sababu anayetakiwa kubatizwa ni yule anayehubiriwa na kuamini akabatizwa. Mbili, ukikutana na mtu anataka kubatizwa, usibebe uovu, kwa sababu Mungu anataka kumuokoa, wewe unazuia, utakula hiyo adhabu ya kwake ambaye alikuwa anakimbia. Kwa hiyo acha afanye anavyotaka. Hiyo ni mbili. Tatu, nimekwambia kanisa la Mungu ni lile ambalo linafuata njia ya Ibrahimu, sio lile ambalo linafuata mapokeo. Kwa hiyo ikiwa kanisa unalosali linafuata Biblia kama ilivyoandikwa, basi na kuunga mkono, endelea kuwepo. Kama sivyo, funga vyombo vyako mchana, utafute pa kwenda, kwa maana hapo sio salama. Mungu akubariki sana.
Piga panana ya makelele, Yesu aja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja